HBABA. Hivi nataka niulize kitu kimoja. Hivi HARMONIZE anaumaga nini? Yaani nataka nijue anaumaga nini? Yaani wanaona kama mnahangaika, mnajihangaisha, mnarukaruka. Timu yenu ni kubwa, mna watu wengi, lakini akili hakuna, mnakurupuka. Nyie juzi mmeenda Morogoro, mmekula za uso na ni show za bure tena kijijini za uso. Baadaye kijiji kijae watu wamegoma kuja. Tumewakaushia. Mmeenda Zanzibar, mkajifanya oh, Zanzibar sisi noma. Haya, mmefika Zenji, mmekula za uso, mmefungulia mageti mapema, watu wameingia bure. Tumewakaushieni kama tu ndugu zetu marafiki, kwamba aibu yenu tukawafichia. Sasa tunakuja swala moja, bosi wenu mwenyewe mara anaenda kwenye kipeimara, kipeimara cha mtoto yeye ndiye anaenda. Haya, bosi wenu kaenda kupiga show Zanzibar, show ya harusi. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Nimeona mnaanza kuongea ongea, oh, show ya HARMONIZE, show ya HARMONIZE kuhusu nini? Hiyo ni MAREKANI mzee baba, tiketi ziliisha kama mlinunua nyinyi ili baadaye msiende kwenye show mtajijua wenyewe. HARMONIZE kashalipwa pesa nyingi, mnasubiriwa nyinyi mmeenda kupiga show za bure kule. Ndio mnasubiriwa mkapiga show za bure. Mwenzenu kalipo. Hapo nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi hatupendi kuongeaongea sana. Mimi nikiongeaga huwa naongea vitu ambavyo vina uhakika. Morogoro mlipata watu wangapi? Ongeeni ukweli, show ya bure, timu nzima na mkakodisha na watu wengine za uso. Puh. Mkaenda Zanzibar, mkafungulia mageti mapema, show imebuma, hakuna watu. Ndani kwa sijui kwa kuna watu 40 za uso. Ba. Bosi wenu mwenyewe anapiga show za kwenye vipeimara, anapiga show kwenye harusi Zanzibar, show kwenye harusi Zanzibar, timu nzima.